Wewe ni udongo, na hakuna siku udongo inaweza kukosoa ule mfinyanzi. Tumekuwa na watu ambao wanajaribu kukosoa Mungu. Mungu anakuumba mwanamme, lakini wewe unataka kukosoa Mungu. Unataka kuambia Bwana hakuniumba vyema, ungeniumba na vitu kama hivi. Kuna wengine wanaenda kujidunga sindano, kuongeza makalio, ni kujaribu kumrekebisha Bwana. Kuna watu wanapaka mafuta ama wanatumia tembe kubadilisha ile sura yao na rangi yao, na baadaye nawaletea saratani na maradhi mengi, mengi sana. Maana wale watu wanajaribu kumkosoa Mungu, wanasahau au wanafaa waishi wakimpendeza Bwana, wanafaa waishi kulingana na vile Bwana anavyotaka. Kuna ile upasuaji ambaye inapatwa maarufu sana ugaibuni ya watu kufanyiwa mambo kama kunyofoliwa, ama wengine wanabadilisha zile sehemu zao nyeti. Kaa alizaliwa kama mwanamme, anaenda upasuaji, anabadilishwa kuwe wa kike na pia sawia na mwanamke, kwa ajili twajaribu kumkosoa Mungu. Kuna watu wanajaribu kwa njia nyingi sana kumkosoa Mungu na inaleta tatizo. Wakati binadamu anajaribu kumkosoa Mungu, inaleta hasara na huzuni. Wiki jana kuna mtu ambaye alikuwa na shida ya figo. Wale wataalamu wakajaribu kumkosoa Mungu, wakaenda wakatafuta figo ya nguruwe. Ule mtu alikaa kidogo akafa. Maana huwezi kumkosoa Mungu. Wewe inafaa utambue we ni udongo, we ni mali ya Bwana. Watu wanajaribu kumkosoa Mungu kila mahali. Oh, uliniumba vibaya, ungeniumba mwanamke, ungeniumba mwanamme. Kuna familia zingine Marekani unapata wamebadilisha, yule baba ndio sasa mke, yule mama ndio sasa mme. Wamefanya ile upasuaji, wametumia pesa nyingi. Kuna wengine hata wanakuwa kama wanyama, wanafanya upasuaji, wanajigeuza, wanakata ulimi, wanakata sura, wanajiwekea vitu, wanakaa kama ng'ombe, wanakaa kama mbuzi, wanakaa kama kuku. Yaani watu wanajaribu kujaribu kila kitu. Binadamu anafanya mpaka anatoa sauti ya kuku. Kuna wale paka ni wengi, mbwa ni wengi, wale ambao wamejigeuza. Kwa ajili tunajaribu kumkosoa Mungu na tunasahau sisi ni mali yake. Niende anajua na kuwa na kasoro kukumba mwanamke. Usianze kutamani wanawake wengine, maana Bwana alijua hitaji yako itatoshelezwa na mwanamme. Mungu hakufanya makosa kukumba mwanamme, maana alijua hitaji zako, hisia zako zitatoshelezwa na mwanamke. Tusome kitabu cha Warumi, Warumi 19, 9, 19. Warumi sura 9, 19 hadi 21. Maandiko inasema, mfinyanzi anaweza kutumia udongo apendavyo na kufinyanga viungo viwili vya udongo ule ule, kimoja kwa matumizi ya heshima na kingine kwa matumizi ya kawaida. 22. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Mungu. Alitaka kuonyesha ghadhabu yake na kulisha uwezo wake, kujulisha uwezo wake. Basi alikuwa na saburi sana, akiwavumilia wale ambao walikuwa lengo la ghadhabu yake, ambao walistahili kuangamizwa. Kwa hivyo vile Mungu amekuumba inadhihirisha ukuu wake. Vile amekuumba inadhihirisha mapenzi yake. Kwa hivyo wewe ni udongo, wewe ni mali ya Mungu. Wacha Mungu vile alikuumba, tosheka hivyo. Wacha kufanya vitu ambavyo vinaleta shida na aibu, maana Bwana alikuumba kwa njia ya ustadi sana. Alikuumba kwa mapenzi mingi sana.
Mili zetu zitumike namna gani? Vile sisi ni mali ya Mungu. Maandiko yanatuambia tusitumie mili zetu kwa usherati. Tusitumie mili zetu kufurahisha usherati na tamaa za kimwili, ila tutumie mili zetu kwa utukufu wa jina lake. Tukisoma kitabu cha Wakorintho 1 inatusaidia kujua vile tutumie mili zetu, vile si ni mali ya Mungu, vile Mungu anapenda mali yake ikitumika. Ukiomba mtu gari ama muombe pikipiki ama baiskeli, kuna vile anatarajia itumike. Kuna hata wale ambao wanaomba mavazi. Mtu akikupa mavazi, haswa wale ambao ni wa kuimba kwaya, unapata wanapenda kuombana sana mavazi na viatu. Kuna vile anatarajia uitumie. Vile vile pia Bwana anatarajia hii mili yake ambaye amekupa, hii mali yake, kuna vile anatarajia utumie mwili wako. Tukisoma Wakorintho wa kwanza 6:13, maandiko yanatueleza Wakorintho wa kwanza 6:13, unaweza kusema chakula ni kwa ajili ya tumbo na tumbo ni kwa ajili ya chakula, sawa. Lakini Mungu ataviharibu vyote vilini viwili. Mwili wa mtu si kwa ajili ya uzinzi, bali ni kwa ajili ya kumtumikia Bwana, naye Bwana ni kwa ajili ya mwili. Kwa hivyo mwili wako si wa uzinzi, mwili wako si wa usherati, mwili wako si wa sex tape, mwili wako si wa kutoa zile video na picha za ngono. Mwili wako ni wa kutumika kwa utukufu wa jina la Mungu. Ndio maana amesema wazi, si ya kutumika kwa uzinzi. Wacha kutumia mwili wako kwa uzinzi. Wacha kuonyesha watu utupu wako. Wacha kutuma video. Kuna wale ambao wameweka biashara, wanaonyesha utupu, wanakuambia tuma pesa. Ukitaka kuona vile najisitiri, ukiona vile unataka kuona vile nanyonga, tuma pesa fulani. Wanatumia mili zao kwa uzinzi, na hiyo ni kutumia mwili vibaya. Kuna tahadhari kwa kutumia mwili vibaya, maana maandiko yanatuambia ukitumia mwili vibaya, ukitumia mali ya Mungu vibaya, utaadhibiwa. Mungu atakuadhibu wakati unatumia mali yake vibaya. Hata mtoto akitumia vitu vibaya anacharazwa. Hata wewe ukitumia mali ya Mungu vibaya, ukitumia ulimi wako vibaya, ukitumia vidole vyako vibaya, ukitumia macho yako vibaya, ukitumia sehemu yako nyeti vibaya, ujue Bwana atakuadhibu, maana wewe ni mali ya Mungu. Tukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:17, Biblia inasema basi mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu. Maana hekalu la Mungu ni takatifu, na hekalu hilo ni nyinyi wenyewe. Kwa hivyo mtu akiharibu mwili, Mungu atamharibu. Wakati unatumia mwili wako vibaya, wakati unatumia mikono yako vibaya kushikashika wasichana, wakati unatumia ulimi wako vibaya kutusi watu, kudanganya watu, unatumia mwili wako vibaya, Mungu atakuharibu. Na kuharibika kwa mtu ni nini? Ni kukosa kwenda mbinguni. Wakati Mungu anakuharibu, wakati Mungu anakuadhibu, maana vitu ambavyo ungeepuka, unatumia mwili wako vibaya, unatumia viungo vyako vibaya. Kuna wengine hata wanauza figo, kuna wale ambao wanauza maini, kuna wale ambao wanauza hata zile njoti, zile zinaitwa specimen ama sperms, sperm donor.
Hiyo unatumia vitu vyako vibaya. Mungu hakukuumba ukuwe unafanyia biashara. Kuna watu wanatumika vibaya, wanatumia mwili yao kuuza ngono. Kuna watu wanatumia mili zao vibaya kununua ngono. Mungu atakuharibu. Kuna wale ambao wanasahau, wanajichora miili. Hata wachungaji anasema wacha nichore msalaba, wacha nichore napenda Yesu, wacha nichore napenda Mungu. Mungu ameyakataa. Wakati kuna wengine wanatoboa kila mahali, kuna yale mahali Mungu amesema watu watoboe. Biblia imekubali wasichana watoboe mapuani, lakini kuna wale wanatoboa shimo nyingi sana kwa ulimi, wamejaza kila mahali, wengine wamejitoboa mpaka macho. Nataka uogope Mungu, ujue hiyo macho, hiyo mwili, Biblia inakataa usiitoboe, usianze kuchorachora. Kuna watu ambao wanachora hata watu wamekufa, ati juu napenda mtoto, juu napenda mme wangu marehemu, sasa namchora. Mtoto wa Mungu, jua hiyo mwili hauna idhini kuichora, hiyo mwili si yako. Tumejua wachungaji ambao pia wamejichora, maana wanakosa ufahamu. Nataka nikwambie leo, hiyo mwili hauna idhini kuichorachora, hauna idhini kuitoboatoboa. Unashindana kutoboa kila mahali. Wengine wametoboa mpaka sehemu nyeti, wengine wametoboa mpaka kitofu. Wanasahau hiyo mwili si yao, hawana ruhusa kuichorachora. Kuna daftari kila mahali, kuna vitabu kila mahali, kuna ubao kila mahali. Wacha kuchora mwili wa Mungu. Hiyo mwili ni wa Bwana. Tulianza kusema hii mwili ni mali ya Mungu. Ati yo nachora Chira. Kuna watu wamechora. Mike Sonko alitokea juzi akaambia watu, kina dada, acheni tabia, najua mnanipenda, wacha kunichora. Unapata wamama wanajitokeza kila siku, wanachora Mike Sonko, wanamchora kwa malapulapu, wanamchora kwa sehemu nyeti, wanamchora kwa mapaja, wanamchora kila mahali. Nataka nikuambie, Biblia inakataa hiyo tabia ya kuchorachora. Biblia inakataa na mambo. Bwana, unajua watu wanapuuza Mungu, na maandiko inasema kitabu cha Yeremia 12, Bwana anatazama neno lake. God watches over his word to perform it. Kwa hivyo Mungu akisema hataki uchorechore, maana hiyo mwili ni yake. Heshimu Mungu. Some kitabu cha Walawi 19, kitabu cha Walawi 19 ndio tujifunze tukue mahali na stahili. 19:28, Walawi, Leviticus 19:26. 28 samani inasema, do not cut hair on the side of your head or trim your beard or tattoo yourself or cut gashes in your body to mourn for the dead. I am the Lord. Kwa hivyo Mungu anakataa hii tabia ya kuchora. Tunachora kina Chira, unachora sijui kina nani, unachora wale wasanii, unachora wale watu na wale watu na waenzi. Biblia inatukanya hiyo tabia, maana hii mwili ambao unachora iko na mwenyewe. Tuache hii tabia, tuache kabisa. Wewe uko na uungu ndani yako. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:23, Wakorintho wa kwanza 3:23, Biblia inatuambia lakini ninyi ni wa Kristo, naye Kristo ni wa Mungu. Kwa hivyo wewe ni wa Kristo na Kristo ako ndani ya Mungu. Kwa hivyo kuna ile uungu ndani yako. Ndio maana unapata mtu akiwa karibu kukufa, kama ni msanii, atatoa kibao ambaye inalegeza, inaonyesha watu huyu jamaa kuna kitu alijua.
Kama ni wale watu wa wale ambao ni wanahabari ama tu mtu wa kawaida, kuna tabia ataonyesha ishara ni kama alijua, maana kuna ile uungu ndani ya binadamu. Ndio maana nakuambia we ni mali ya Mungu, ameekelea uungu ndani yako, ameweka uungu ndani yako. Na ile siku ambayo utatambua uungu ndani yako, hautakuwa na hofu. Ndio maana Mungu anasema nyinyi ni Mungu, ametufanya tukue miungu. Aliambia Musa, utakuwa Mungu mbele ya Farao, maana kuna uungu ndani yako. Yesu ako ndani yako na Yesu ako ndani ya Mungu. Kwa hivyo kuna hiyo uungu ndani yako. Kwa hivyo wakati ambapo unatumia mwili wako vibaya, ujue ile uungu ndani yako inasononeka. Ndio maana Biblia inasema unakwaza Roho Mtakatifu wa Mungu, maana ako ndani yako. Na ile siku ambao utagundua hiyo nguvu, utakuwa mshindi, hautakuwa na hofu, hautajidharau, maana unajua iko uungu ndani yako. Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana, tukienda pale 4:4, Yohana 4:4. Nataka tu tusaidike, tujue sisi ni mali ya Mungu, tusikuwe watu ambao wanaishi kiolelaolela. Waraka wa Yohane 4:4 inasema, lakini nyinyi watoto ni wake Mungu na mmekwisha washinda hao manabii wa uongo, maana Roho aliye ndani yenu ana nguvu kuliko roho aliye ndani ya hao walio wa ulimwengu. Kwa hivyo ukitambua kwamba we ni mali ya Mungu, ukitambua Mungu ako ndani yako, hautaogopa manabii wa uongo, hautaogopa, utasurutishwa, utatishwa na zile miujiza gushi. Hautaogopa wakati ambapo unapewa unabii ya uongo, wale manabii hautawaogopa, maana yule ako ndani yako amezidi yule ambaye ako ndani ya wale ambao wako ulimwengu. Maana umetambua mali ya Mungu iko na Mungu pale ndani. Kwa hivyo uogopi. Inafaa pia ujue Mungu alitamani sana, ameku value. Si kukula kitu chochote ambao unapata pale njiani, si kulamba kitu yote ambao unapata, si kuvuta kitu yote unapata. Ujue Mungu, maana we ni kiumbe chake. Hata wana wa Israeli vyakula vyao alisema kula hii usikule hii, maana yeye anatambua mali yake lazima ikuwe na afya, mali yake lazima ikule bora. Ndio maana ukisoma kitabu cha Walawi 11 kuna vyakula vya kuliwa na kuna vyakula ambavyo ni ilani, maana anachunga mali yake. Mali yako hawezi kutaka ipewe petroli ama ipewe diesel ambaye ni zile za kutolewa pale, zile za ukora ukora. Unataka iwekwe mafuta ambaye ni safi, maana unataka ikupe service. Vile vile pia Bwana wakati ambapo amekuumba anataka uishi sana, anataka kuwe na maisha marefu. Ndio maana anakupea hekima ya kujua vyakula vya kukula. Lazima ukuwe na hekima. Hata mahusiano, hataki uanze kulala na watu ambao mko na uhusiano nao. Hataki uanze kukula vitu ambavyo ni ilani. Hataki uanze kulala na shemeji wako na shangazi wako na hami wako, watu wa ukoo wako, maana we ni kiumbe chake. Lazima hakikishe unakuwa na mahusiano bora. Usizae watoto ambao wamelemaa kwa ajili ya nyinyi damu moja. Ndio maana anawaelekeza vitu, mahusiano ambao ukuwe nayo, maana we ni mali yake. Ndio maana Mungu anajilegeza kuangalia mahusiano ya binadamu, anajilegeza kuangalia vyakula ambayo anakula. Jueni mali ya Mungu, lazima ukuwe mtu ambaye ni msafi, lazima udumishe maji. Wamama wanalia sana, wazee wameogopa maji, wazee wameogopa usafi. Inafaa utambue Bwana anataka upendeze.
Anataka kiumbe chake kipendeze, anataka mali yake ipendeze. Ndio maana unapata hata gari inapakwa rangi vizuri sana, unapeleka car wash ndio ipendeze. Hivyo ndivyo pia Bwana anaangalia maisha ya binadamu. Anataka hii kiumbe changu, anataka hii mali yangu iweze kuwa mali safi. Tukisoma kitabu cha Ezekieli, na hii nataka niongelee wale binti wa kanisa Owuor, wanaambiwa usijipodoe, usitumie vipuli, maana hiyo si utakatifu. Unashindwa, wanajua utakatifu. Wakuje theology tuwafundishe dhambi ni nini, utakatifu ni nini, wokovu ni nini. Utapata iko mbali sana na yale vitu ambao wanafunzwa. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 16 tuone tu vile Mungu anataka mali yake ionekane. 16:9 hadi 14. Maandiko inasema, then I took water and washed the blood of you. Mungu anataka watu wang'are, anawatawadha ili wang'are. Wana wa Israeli walikuwa na tabia sana, walikuwa na beseni kila mahali, wakifika mahali wanaoga, wakifikia watu wananawa miguu, maana walikuwa wanapenda maji. Lakini Wakristo wa sasa, mtu na kilemba chafu, mtu amevaa mavazi chafu, ati yako pale kwa reli, ati hiyo ndio utakatifu. Bwana anaosha watu. Then I took water and washed the blood for you. I rubbed olive oil on your skin. Anaenda pale anawatakasa na mafuta. Wanaambiwa msipake mafuta. Huu ni Bwana anapaka watu. I dressed you in embroidered gowns. Akawavalisha mavazi mazuri and gave you shoes for the best leather. Bwana anakupa viatu vya ngozi safi sana. A linen headband. Kwa hivyo Mungu anahakikisha baka uko na headband and silk of cloth, cloak. 11. I put jewel on you, bracelet and necklace. Bwana anakupa hizo shanga. Bwana anahakikisha kwamba uko na chain, unang'ara kabisa. I gave you nose ring and earring and beautiful crown to wear. Kwa hivyo ni Bwana anataka anawekea mtu vipuli. Mimi sijawahi kukashifu mwanadada ambaye anaweka kipuli kwa mapua, maana huu ni Bwana amefanya. Na tunaona pia Isaka wakati alipata Rebeka alichukua kipuli akamweka pale kwa mapua. Kwa hivyo siwezi kukashifu kitu Biblia haijakashifu. Unapata pale Mungu anataka binti apendeze, maana ni mali yake. You are to made beads, your ornament of gold and silver, and you also wear clothes of embroidered linen and silk. You eat bread from the best flour. Mungu anataka ukule mkate ambaye imekuwa kwa ngano nzuri. Wacha kujinyima sana. Mungu akikubariki, unaenda pale unatafuta ngano mzuri. Hii ndio Biblia. Honey, asali, and olive oil to eat. Your beauty was dazzling and you became a queen. You became famous in every nation for your perfect beauty, because I was the one who made you so lovely. This is what the sovereign Lord says. Kwa hivyo Bwana anataka mali yake ipendeze. Ndio maana analeta dhahabu, ndio maana analeta fedha, ndio maana anatawadha, ndio maana anaweka mafuta, manukato, ili mali yake ikuwe safi. Kwa hivyo mpendwa, ujue we ni mali ya Mungu. Kabla utoke kwako, hakikisha unapendeza, maana Bwana anataka watu wake wapendeze. Mungu anataka watu wake wakuwe watu ambao ni watanashati, watu ambao wanamfurahisha. Mungu anataka ukuwe na utukufu. Mungu anataka mali yake ikuwe na utukufu. Ndio maana ukisoma Zaburi 8, Biblia inasema mtu ni nani ambaye Bwana anamjali, ambaye amemtwika utukufu na amempa sifa. Maana Bwana anataka ukuwe na sifa. Mungu anataka mali yake ipendeze. Mungu anataka mali yake ikuwe na utukufu. Lakini watu ndio wamekosa kujitambua kwamba hao ni mali ya Mungu.
Wakati we ni mali ya Mungu, wakati uko kwa shida unalilia mwenyewe. Wakati uko tabani unakumbuka muumba wako. Wakati uko kwa deni unakumbuka yule ambaye alikuumba. Isaka aligundua hii siri. Wakati mke wake hakuwa na uwezo wa kuzaa, Isaka hakuenda kwa waganga. Walikuwa waganga, babu zake walikuwa waganga, walikuwa abudu sanamu, lakini Isaka akagundua niko na yule ambaye aliniumba. Maandiko inasema Isaka hakukuwa kama Recho ambaye alianza kulilia bwana yake. Ingekuwa wanadada wakati huu wanaenda wanaambia mzee, enda kwa mganga aongeze nguvu za kiume, tumia hizi tembe uongeze nguvu za kiume. Alienda kwa yule ambaye alimuumba, na vile alienda pale, Bwana akasikia ombi la Isaka na akafungua utumbo ya Rebeka na watoto wakapatikana. Kwa hivyo we wakati uko kwa shida, wacha kuambia watu shida zako. Wale watu watakucheka, wale watu watakusema, wale watu wataanza pale kukudharau. Anza kwanza kulilia muumba wako, maana wewe ni mali ya Mungu. Wakati unaona kuna shida, wakati unaona uchumi unazoroteka, tunafaa tuende kwa yule aliyetuumba. Hatukujiumba wenyewe. Kuna yule ambaye alichukua muda wake, kuna yule ambaye anatujali, maana sisi ni viumbe vya Bwana. Tukiwa hai, sisi ni viumbe vya Mungu. Tukiwa tumekufa, bado sisi ni mali ya Mungu. Jipende siku ya leo, maana we ni mali ya Mungu, we si mali ya binadamu. Usiruhusu mtu akudharau, usiruhusu mtu akudunishe. Ndio maana Paulo anaambia Timotheo, usiruhusu watu wakudharau kwa ajili ya ujana wako, maana hata kwa ujana bado we ni mali ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Yoeli, Biblia inasema Roho wa Bwana anajaza hata mjakazi. Roho wa Bwana anajaza vijana. Roho wa Bwana anajaza wazee. Wazee wanaona ndoto, vijana wanapata maono, na hata wale wajakazi wanapata nguvu ya kutoa unabii. Maana Mungu, kila mmoja ni mali ya Bwana. Angalii kimo chako, angalii kiwango cha masomo chako, wewe bado ni mali ya Bwana. Wakati unaona umebaguliwa, kumbuka.